Haya, nimekumbuka tena. Kwa wale watu ilikuwa nasema ufai uoe hata kama na nini. Nilisema kuna wanawake ufai oa, na pia nilisema kuna wanaume au ufai kuolewa nao au kuwaoa. Hawa wanawake nimekumbuka mwingine nilisahau, na hao wanaume pia nimekumbuka mwingine nilisahau, na hao nimeshaweka hapo. Usikubali kuoa au kuolewa na mwanaume au mwanamke ambao ni askari, ambao ni jeshi. Unanipata? Ambao ni askari, ambao ni jeshi. Kama ni mwanamke ambao ni askari, huyo ni mtumizi, mtumizi kwa maaskari. Kwanza mtu anamtumia ni boss wake ili apate promotion. Boss wake anamtumia, anamtumia, wale wadogo wake wanamtumia wakati wako kazi. Hao wadogo wanatumia, wacha hiyo, bado kuna boyfriend huko. Na upatikane bado unapata kuna bwana. Mwanamke maskari usiowe. Huyo ni chura. Huyo ni cockroach. Huyo ni mende, huyo ni kunguni. Na unajua kunguni haogi. Hawa wanawake wa askari usioe, dada, ndugu yangu. Hata kama ako mzuri aje, hata kama mrembo aje. Huyo ametumiwa na wakubwa wake wote. Huyo ametumiwa na wadogo wake wote. Huyo ametumiwa na wananchi. Askari mwanamke usiowe, utakufa hata taka. Anaenda kazi usiku, anaenda kazi mchana, anaenda shift ya usiku, anaenda shift ya mchana. Askari, ai, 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 wachana nayo. Mwanaume pia the same same hiyo. Mwanaume kwanza ametumana mtaa huko, mtaa, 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 mtaa. Kila mahali. Nao ndo na haraka kukuua. Juu wewe unachita, akijua hakuna haraka kutoa maisha yako, hakuna haraka ya kushoot, hakuna haraka ya kupoteza askari. Wala demu askari. Na ajulikane wewe unakula demu askari, na askari ajue unakula demu yake. Wewe unaenda. Anakuua bila kujali, anakuua bila kufikiria, kwa sababu ya hiyo kitu iko katikati ya mguu. Hawa watu wawili hapo umeleta hapo, askari mwanamke au askari mwanaume, usiowe wala usiolewe nao. Hata usikubali, hata kama ni pesa anakupeleka, hata kama ni uzuri anakupeleka. Hawa watu wachana, hawa watu si watu wa kuoa. Na pia, na sitachaja, kuna matribe pia hapa Kenya. Mimi naongea Kenya, sijui nchi nyingine. Kuna matribe hapa Kenya pia. Ukioa, you marry for your own risk. Kuna tribe hapa Kenya, sitasema. Sitasema. Ukioa, for your own risk. For own your risk. Kwa sababu gani? Tabia ya wasichana wao, au tabia ya wamama wao ni mbaya. Ni mbaya sana. Utakufa haraka kama umri yake haijafika. Watakuua, watakufanyia nini? Wewe mwenyewe utakufa na pressure, utakufa na nini? Na sitaji jina yao. Kuna matribe hapa Kenya. Kama sijakosea, na mbili, according to me, siwezi sema. Kwa sababu kila mtu kuna mwingine anapenda. According to me, mbili, siwezi oa, wala siwezi kaa nayo. Kulingana na tabia yao. Mbili au tatu. Sitasema tabia yao ni gani, kwa sababu nikisema tabia itajulikana ni gani. Wala sitataja jina zao ni gani, nikitaja itajulikana ni gani. Sitasema. Like the video, share the video, subscribe the channel.